Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi lenye limeandika labda matokeo yapinduliwe, ndiyo hatima ya vigogo wateule wa rais walioshindwa kura za maoni ya ubunge CCM. Askofu Gwajima Wasira nao wabwagwa, waandishi wasanii waangukia pua. Habari zaidi ukurasa wa pili na watatu katika gazeti hili la Mwananchi. Chadema yaanza mchujo wa urais, Lissu kutoa daa Jumatatu. Habari zaidi ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Uchaguzi mkuu Jumatano Oktoba 28, wengi wapongeza, ukurasa wa 4. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Kuelekea uchaguzi mkuu 2020, nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika Makonda toa neno mchakato wa ubunge jimbo la Kigamboni, ukurasa wa pili. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Kura za maoni CCM vilio vicheko, imeandika hivi pia gazeti la Nipashe ukurasa wa pili, wa tatu na wa saba. Habari hii inaendelea. Uchaguzi mkuu sasa kufanyika Jumatano, ukurasa wa pili. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kunako katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika mawaziri watatu waangukia pua Zanzibar, ukurasa wa 7. Habari utaipata kwa undani zaidi. Wagombea urais hadharani Agosti 25, ukurasa wa pili. Habari utaipata kwa undani zaidi. Bodi ya mikopo yaanza kupokea maombi mapya, ukurasa wa pili. Lakini wabunge wa zamani kicheko, Majaliwa apita bila kupingwa, ukurasa wa 3. Habari utaipata kwa undani zaidi. Lakini nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika kata funua, sura mpya za tawala kura za maoni CCM, wakongwe wengi washindwa kutamba, baadhi ya mawaziri wakwama kutetea nafasi zao, ukurasa wa pili, wa tatu na wa 4. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Uchaguzi kufanyika katikati ya wiki, imeandika hivi ukurasa wa 5 katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Lakini kunako katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika wapinzani waliojiunga CCM waisoma namba, ukurasa wa 4. Habari utaipata kwa undani zaidi. Tundu Lissu kutua nchini Jumatatu, ukurasa wa 4. Habari utaipata kwa undani zaidi. Neki yaweka hadharani ratiba uchaguzi mkuu, ukurasa wa 3. Utaipata habari kwa undani zaidi katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kunako katika gazeti la Uhuru ukweli daima, matokeo kura za maoni ya tenga ma RC, DC na Rasi, imeandika hivi pia katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Uchaguzi mkuu sasa kufanyika Jumatano, ukurasa wa 3. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Makada maarufu waendelea kung'ara kura za maoni, ukurasa wa 6. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Nikikamata gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika Neki yafanya mabadiliko siku ya kupiga kura, sasa kura kupigwa siku ya Jumatano badala ya Jumapili. Wananchi wafurahishwa, wasema watapata muda wa kutosha kupiga kura, ukurasa wa 4. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. CCM yahitimisha kura za maoni ubunge, ukurasa wa 4. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Manispaa ya Ilala yaongoza kwa mapato bilioni 57, imeandika hivi pia gazeti la Jamvi la Habari. Lakini kunako katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo, lenye limeandika dakika 90 za jasho damu kutikisa ligi kuu bara leo, imeandika hivi gazeti la Mwanaspoti. Sababu za Email kwa Tosa Mkwasa Manyika, hii hapa, imeandika hivi pia gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Maisha ya bondia Mbongo Ulaya, imeandika hivi pia. Boko Kapombe tatizo Azam FC, ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Formation tatu za Morrison Simba mtajua, kubebeshwa zigo la Okwi, Luis Chama utawaka hapo mbele, Luis Chama utawaka hapo mbele, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti hili la Mwanaspoti ndilo ambalo unifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Jina langu unaitwa Fadhili Komba. Endelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.